Naam, Tanzania mwenzangu, kama nilivyokuambia, mimi nipo Nyerere Square ambapo inafanyika wiki ya sheria, na kama unavyofahamu taarifa mbalimbali tumekuwa tunakuletea, lakini mimi nipo hapa kwa ajili ya kukupa taarifa. Tupo hapa.
Asante. Kwa majina ninaitwa Emanuela Mwingila, ni afisa sheria kutoka Wakala Usajili, Ufilisi na Udhamini RITA. Tuko hapa katika maadhimisho ya wiki ya sheria kutoa elimu mbalimbali zinazohusiana na ofisi yetu, ikiwepo kutoa na huduma mbalimbali. Hapa tulipo katika banda letu tunatoa huduma ya utoaji wa vyeti vya kuzaliwa, tunasajili na kutoa vyeti vya kuzaliwa, lakini tunatoa elimu kuhusiana na mambo ya ndoa na talaka, tunatoa elimu inayohusiana na mambo ya wosia na mirathi, lakini pia tunatoa elimu kwa bodi ya wadhamini ambazo taasisi zao zimesajili bodi ya wadhamini RITA. Tunatoa elimu maanake tulitoa tangazo la kufanya marekebisho ya katiba katika hizo bodi ya wadhamini. Tangazo lilitoka tarehe 25 Julai 2022. Kwa hiyo tuko hapa pia kutoa elimu kwa zile taasisi ambazo bado hazijafanya marekebisho ya katiba, lakini pia tumeboresha huduma zetu. Sasa tunatoa huduma katika usajili wa bodi ya wadhamini kwa njia ya mtandao. Kwa hiyo tuko hapa kuwaelimisha bodi za wadhamini ambazo bado hazijaingia kutumia mfumo wetu, basi tuko hapa kwa ajili ya kuwaelimisha jinsi gani au namna gani wanaweza kutumia mfumo na kupata huduma za zinazohusiana na udhamini. Asante.
Tumeona mmoja wa wateja wenu hapa alikuwa ameulizia swala la kubadili jina ambalo alikuwa anatumia kipindi ambacho labda wazazi walikuwa wametengana, akapewa jina la ukoo mwingine, sasa amerudi katika jamii, tulishakubaliana.
Ndio.
Utaratibu ukoje ili ameshasoma labda mpaka chuo kikuu, utaratibu
Of course.
Sheria ikoje kwa mtu wa namna hiyo ya
ukoje, ikoje?
Tunasema hii ni sheria ya usajili wa vizazi na vifo, sura namba 108. Hii sheria inamtaka mwananchi kufanya mabadiliko ya jina akiwa na umri chini ya miaka 18. Akizidi miaka 18 na kuendelea hawezi kufanya mabadiliko ya jina. Zaidi zaidi atafanya marekebisho ya jina. Kwa mfano mimi ninaitwa labda Emanuela yenye double M, lakini kwenye cheti changu cha kuzaliwa imeandikwa single M. Kwa hiyo haya mabadiliko ninaweza, marekebisho haya naweza nikafanya, lakini sio kutoa jina langu la Emanuela kuweka Grace, hiyo haiwezekani. Ndio maana umeona hapa mteja tumuelekeza kwa kuwa tayari alishapita ule umri wa miaka 18 na tayari ameshasoma huko vyeti vyake vyote vya shule, vitambulisho vya NIDA na vitambulisho vyake vingine vyote vinasoma yale majina yake ya awali. Hawezi kufanya mabadiliko kwenye cheti cha kuzaliwa tu.
Kwa jina naitwa Zakaria John, ni mkaguzi mwandamizi wa usalama na afya mahali pa kazi. Katika hii wiki ya maonyesho ya sheria, tuko katika viwanja hivi vya Nyerere Square kwa ajili ya kutoa elimu kwa wadau. Wadau wetu ni waajiri na wafanyakazi kuhusiana na usalama na afya mahali pa kazi. Kimsingi OSHA ni wakala wa serikali ambao unasimamia sheria ya usalama na afya mahali pa kazi. Hii ni sheria ya Bunge namba 5 ya mwaka 2003. Sheria hii inasisitiza wajibu wa mwajiri na mfanyakazi kuhakikisha kwamba eneo la kazi ni salama, kwa maana kwamba hapatokei ajali ama magonjwa yanayotokana na kazi. Sasa sisi hapa tuko kwa ajili ya kutoa elimu na kuambia kuhusiana na haki pamoja na wajibu wa kisheria kuhusiana na nini kifanyike wanapokuwepo katika eneo la kazi ili waweze kuzuia ajali pamoja na magonjwa yanayotokana na kazi. Sasa tukiangalia katika maeneo ya kazi, wafanyakazi wengi wanaathirika kutokana na vihatarishi mbalimbali. Wengine wanafahamu lakini wengine hawafahamu kuhusiana na vihatarishi ambavyo vinaleta madhara kuhusiana na kazi wanazozifanya. Sasa sisi tunatoa elimu kuhusiana na kuvifahamu kwanza vihatarishi, lakini nini kifanyike katika kudhibiti ama kuzuia vihatarishi hivyo ambavyo vinatokana na kazi zinazofanyika. Lengo ni kujenga utamaduni wa wafanyakazi na waajiri kuzingatia masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, lakini kwa kuzingatia sheria iliyopo.
katika wiki ya sheria? Labda nini ambacho unataka kuambia wananchi hususan wakazi wa Dodoma kuyatumia haya maonyesho?
Sisi kama OSHA tunaambia kwamba kuzingatia masuala ya usalama na afya mahali pa kazi kunaleta tija. Utakapozuia ajali au magonjwa, utapunguza hasara mbalimbali ambazo zinaweza kupatikana kutokana na madhara yanayotokana na ajali na magonjwa. Ukiangalia kwa mfano watu wengi ambao maeneo ya kazi ambayo yazingatii masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, Waajiri wengi wametumia pesa nyingi ikiwa ni pamoja na kulipa fidia na kulipa matibabu kuhusiana na wafanyakazi wao. Lakini wakati mwingine wafanyakazi pale mfanyakazi anapopata ajali anakuwa hayupo kazini, analazimika tena kutafuta mfanyakazi mwingine. Sasa hizo ni gharama za moja kwa moja, lakini kuna gharama ambazo sio za moja kwa moja. Kwa hiyo maeneo ya kazi tunayashauri ipasavyo kuhusiana na namna ambavyo wanaweza wakaongeza tija, lakini wakajenga utamaduni wa kuzingatia masuala ya usalama na afya mahali pa kazi, kwa sababu kuna faida.